Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Aisha Omari mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa kata ya Sombetini Simanjiro jijini Arusha amefariki dunia kwa kuchomwa na kisu maeneo ya tumboni na kichwani na anayedaiwa kuwa mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Ugo Masawe mwenye umri wa miaka 43. Mashuhuda wamesema baada ya Ugo Masawe kufanya tukio hilo la mauaji alijaribu kutaka kujiua kwa kujichoma kisu tumboni, lakini aliwaiwa na kuokolewa na majirani na kwa sasa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha Mount Meru chini ya uangalizi wa jeshi la polisi mkoa huo, kama ambavyo anathibitisha vyema kamanda wa jeshi hilo ASP Justin Majura Masejo.
Labda niseme tunathibitisha tukio hili limetokea huko maeneo ya Sombetini na tunamshikilia huyu bwana aliyehusika na hilo tukio.
Yuko hospitali sasa hivi au bado yuko kituo cha polisi?
Na naweza nikasema tu anaendelea na matibabu.
Kamanda, haya matukio yanaonekana kuwa mengi sasa. Mikakati yenu ni nini kuyapunguza kama si kuyamaliza kabisa?
Labda kidogo nirekebishe jambo moja. Sasa hivi tumeweza kusema matukio haya yamepungua, lakini tunachoshukuru sasa hivi kama jamii au waandishi wa habari umeona umuhimu wa kuyaripoti. Kwa hiyo kuripoti kumekuwa ni kwingi ambapo pia kunasaidia kuelimisha, lakini tunasema kwa binadamu hata akipotea mmoja sisi amepotea, lakini ukiangalia kwenye data matukio yamekwenda yamepungua, isipokuwa tunashukuru sasa hivi vyombo vinazidi kuelimisha. Kwa hiyo kila tukio linapotokea basi watu wanajua na kuweza kuchukua tahadhari na vitu vya namna hiyo, lakini tunapojipanga ni kuendelea kuelimisha kama hivyo, matukio yanapokuwa yanatokea jamii yote ijue matukio yanatokea, ili wasije wakafikiri labda wako salama sana kwenye malezi, wajue kwamba kuna shida. Kwa hiyo tunashukuru vyombo vya habari kwa hilo. Mkakati ni kuendelea kuelimisha, na sasa hivi tuna programu ya polisi kata ambapo hilo nalo litaelimisha mojawapo kwa matukio mengi wayaibue, wasio wanakaa bila kuyaibua, matukio yake yanakuwa hayafahamiki katika jamii.
Jamii ijifunze nini sasa kupitia matukio haya?
Jamii jifunze tu kwamba kuna sehemu kuna mmomonyoko wa maadili, na kinachotakiwa kikubwa ni kwamba kila mmoja atimize wajibu wake, lakini mzizi wake ni kuponyoka kwa maadili. Sasa haya tunayovuna sasa hivi ni matunda mabaya ya malezi katika familia. Sasa ndio yanatupa shida sana haya. Nashukuru sana, niseme tu tuendelee kushirikiana ili basi kuhabarisha zaidi jamii kuweza kuona sehemu ilipokosea na sehemu gani ambayo tunatakiwa tukafanye vizuri ili kuondoa mambo kama haya.
Kwa jina naitwa Failuna Idi. Kilichotokea ni kwamba alikuja huyo mbaba, alikuja ndani, mimi nilikuwa nje hapo nyumbani na kinga maji. Akaingia ndani na kumshikia Aisha kisu. Mimi nikasikia kelele huku nje, nikaenda ndani. Nilipoingia ndani nikamkuta babu kamshikia Aisha kisu. Nikamwambia unataka kufanya nini? Akaniambia Fei, funga mlango, toka nje. Sikutaka kutoka nje, nikamwambia naomba kwanza hicho kisu. Aisha akawa anaomba kwamba nisifunge mlango na naomba babu msamaha, namwambia niache. Kama ni nyumbani tarudi, kama ni kurudiana wewe tutarudiana. Babu hakutaka kumsikiliza Aisha, Aisha akakimbia nje. Alipokimbia nje mimi nikawa nimeshika kile kisu. Akaninyakulia kile kisu, akatoka nje, ndo akaanza kumchoma visu. Akamchoma kisu cha tumboni na mkononi, mkono wa kushoto. Mimi nikakimbia kwa jirani. Nilipokimbia kwa jirani, Aisha akakimbia mpaka kwa mwenye nyumba, hajafika kwa mwenye nyumba. Na alipokimbia babu akamfuata huko, ndo akamchoma visu mpaka kifo chake hapo. Hawa watu ni wapenzi, sijajua ni kwa muda gani, lakini walikuwa wapenzi, wanaishi nyumba moja na wana mtoto. Ni mtu na mume japokuwa ila hawajafunga ndoa. Huyo binti alikuwa mume wake huyo ni mlevi, anampigia kila siku. Kwa ndo akaja, ndio anampigia kila siku. Kwa ndo akaja akaniomba nikae naye kwa muda. Wakipatana na mume wake au mume wake akiacha ugomvi, ukorofi, warudiane au aende kwao. Ndivyo sasa sijajua mume wake alijuaje kwamba anakaa hapa ndo akamfuata. Ila huyo binti alishaniambia kwamba walishaachana na mume wake hadi wakafikishana kituo cha polisi, wakaachana kwenye mikono ya polisi. Akaambiwa akaambiwa hivi hata kufuata tena. Ndo akawa anakaa hapa kwa amani, akasema babu hatanifuata tena. Ndo nashangaa leo asubuhi kaja. Ana nusu mwezi, maana yake alikuja mwezi wa pili katikati. Chanzo cha ugomvi ni kwamba mume wake ni mlevi, akirudi nyumbani amelewa, anampiga bila sababu, sababu hakuna, yeye ni mkorofi. Na pia alikuwa anamlazimisha kufunga naye ndoa, na Aisha ni Mkristo na yule ni Aisha ni Muislamu na yule ni Mkristo. Anasema analazimisha kufunga naye ndoa na ndugu zake hawanitaki.
Siku nyingine anampiga anamwambia ondoka hivyo, Aisha anavumilia kwa vile ana mtoto. Kwa hiyo siku amempiga ndo akakimbilia huku kwangu. Alivyokimbilia kwangu tukakaa naye kama wiki nzima. Siku hiyo nimeenda kazini nikapigiwa simu nikaambiwa Aisha yuko kituo cha polisi. Nilivyorudi nyumbani nikamuuliza, akasema nilienda kuachana na babu ili asinifuatilie, ili hata nikitembea huko njiani niwe na amani. Ndio hivyo, tunashangaa leo tena amekuja. Aisha alikuwa anajishughulisha na mama ntilie huko Kisongo. Alimchoma kisu hapo naona, na Aisha akakimbia. Alivyokimbia yeye akaamua kujichoma na yeye kisu. Alijichoma sijui visu vingapi tumboni. Ndo akamfuata tena Aisha. Sasa yeye ameshajichoma. Mimi nikawa nimekimbia hapo kwa jirani nikajificha. Ndo akaenda kumalizia huko. Kilichotokea ni watu walikuja na tukamkuta Aisha yupo chini, anatokwa na damu.
Ninaitwa Richard Elias Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Simanjiro, kata ya Sombetini. Ugo ana umri wa miaka 43 na Aisha ana umri wa miaka 22. Nilipofika nimewakuta wamelala chini, pakiwepo tukio kwamba Ugo alimchoma mke wake kisu, mchoma visu kichwani, mkononi, kifuani na kwenye paja, akawa amefariki dunia. Lakini Ugo amelala chini na yeye pamoja hapo, akiwa naye amejichoma visu vinne tumboni, akiwa naye akitaka kujiua. Lakini kwa bahati mbaya yeye bado hakuwa amefariki dunia wakati huo. Nilichofanya nikapiga simu polisi, maafisa wa polisi wakaja, basi tukawapakia kwenye gari. Ugo akapelekwa hospitali na sasa yuko kwenye matibabu, lakini mke ameshafariki dunia. Ni jambo ambalo limesikitisha sana kwa siku ya leo katika mtaa wetu na katika kata yetu. Ni tukio baya, jamii imesikitika sana, na mimi kama mwenyekiti wa mtaa limeniumiza. Chanzo ni inasadikiwa ni masuala ya kimapenzi. Mke alimwacha mume, inapoonekana mume bado alikuwa anamhitaji mke. Mke aliondoka ndo akaja katika chumba cha rafiki yake, akawa ameishi hapa karibu mwezi mmoja, lakini leo asubuhi mume ndo akamfuata na kisu na kuja kufanya aliyoyafanya. Aisha alishafariki dunia, maana amemwagika damu nyingi sana. Nitoe wito kwa vijana na jamii nzima kwamba ikitokea mtu mwenzi wako amesema sasa yeye basi na wewe katika maisha, hakuna sababu ya kuendelea kumuomba Mungu na kumsihi Mungu akupe mke mwingine ama mume mwingine. Kuyafanya haya aliyofanya Ugo ni jambo la kishetani kabisa. Katika jamii haifai kuigwa.
Kwa jina naitwa Lucas Embas Mesioyo. Nafanya kazi ya ufugaji. Nilisikia yowe, watu wakipiga yowe, nikasikia ni majambazi wameingia. Kukimbia nikaja kukuta watu wameanguka hapo, wamelala chini. Kuna mdada na mkaka. Huyo dada madamu akawa anamtiririka. Kuwaona hivi nikaona na huyo kaka naye amejichoma, amelala chini naye, kumwangalia ni damu zinamtiririka pia naye, kisu iko hapo pembeni. Nikajaribu kuomba msaada, nikachukua simu nikapiga, nikampigia mwenyekiti. Mwenyekiti akafika, ndipo akaweza kuwapigia polisi, ndio majirani na wenyewe wakawa wamekwisha kufika maeneo haya.